Sisi ni wana wa Israeli tunaokuja kila mwisho wa wiki kuhubiri Injili kwa makabila 12 ya Israeli, ambao kwa hivi leo ni mnaowaita Manigro, Wahindi wekundu na Malatinas. Hao ndio makabila 12 ya Israeli na ndio ambao wokovu unawahusu, au kwa Kiingereza tunasema in which salvation pertain. Na kabla hatujaenda zaidi, tutaanza kwa kumpa sifa na utukufu ni Yahawa Bashem Yawashai Bashem Raka Kadash.
Yahawa Bashem Yashai Bashem Rakakadash.
Kwa hiyo hii ni GMS, kanisa la Tanzania. Ona tuko hapa kuwahubiri watu wetu kuhusiana na toba, au wazungu wanasema repentance, ambayo inatokana na neno la Kigiriki metanoio, ambayo inamaanisha kuchange au unabadilika, au to turn back. Ulikuwa unaangalia hivi unabadilika, sio unaenda hivi alafu unaanza kwenda kushoto na kulia. Una change alafu una follow, unafuata njia iliyo nyembamba. Ndio maana unapokuwa unafundishwa Biblia huwa ni process, ni makuzi. Yahawashai anamwambia Nicodemus, Yahawashai anamwambia Nicodemus kwamba usipozaliwa mara ya pili hauwezi kuurithi ufalme wa mbinguni. Nicodemus anamwambia nawezaje kuingia tumboni mwa mama yangu? Si inakuwaga ni Luka ngapi ile? Kwamba nawezaje mimi na ndevu zangu hizi kuingia tumboni mwa mama yangu nikazaliwa tena? Because Nicodemus alikuwa na fact. Nicodemus alikuwa na fact. Ya ni yale ni John 3. Hii ni kitabu cha John 3 kuanzia mstari wa kwanza. Anakuambia there was a man of the Pharisee named Nicodemus, a ruler of the Jew. Kama kulikuwa kuna mtu anaitwa Nicodemus ambaye alikuwa ni kiongozi wa Wayahudi. Unaona? The same came to Yahawashi by night and said unto him, Rabbi, we know that thou as a teacher came from the Messiah, for no man can do this miracle that thou dost except the Messiah be with him. Kwa hiyo Nicodemus alikuwa ana acknowledge authority ya Yahawashi, kwamba wewe, we know that mambo unayofanya yanatoka kwa Mungu. Kwa hiyo Nicodemus alikuwa ni Farisayo ambaye anaamini katika Yahawashi. Ndio maana watu huwa tunawaambiaga kila siku Mafarisayo wote hawakuwa mabaya, hawakuwa wabaya. Maana hilo neno Farisi inaenda tu kwa walimu wa sheria. Walimu wa sheria walikuwa wanatofautiana. Kuna walimu wa sheria walikuwa wabaya na walimu wa sheria walikuwa wanaamini katika Yahawashi. Mmoja wapo alikuwa ni Nicodemus. Sema tu Mafarisayo wao walikuwa wako sana kwenye sheria, ndio maana wanaitwa ni walimu wa sheria. Na unapodili na Agano la Kale, ile ilikuwa sio complete. Wanakuambia kwamba habari njema ilikuwa haiko complete ukiwa unadili tu na Agano la Kale. Unaona, na tunapoongelea habari njema tunaongelea Biblia. Habari njema sio Injili tu. Maana watu wanakuambia habari njema ni Injili. Mimi nikienda kusoma kitabu cha Isaya anakuambia kwamba mataifa watanitumikia. Hiyo ni habari njema kwangu. Hiyo ni habari njema kwangu.
Na habari njema kwetu inaweza kawa ni habari mbaya ya kwako.
Habari mbaya kwamba gospel tu ndio habari njema, hapana. Kwa hiyo wao Mafarisayo walikuwa wamekuwa based sana na Agano la Kale. Kwa hiyo walikuwa hawaelewi concept kama Masadukayo, wao walikuwa hawaamini katika resurrection.
Ndio maana wakamwendeaga Yahawashi akamwambia kwamba Ashumu mke amelisiwa na watu saba huko kwenye mfalme wa mbinguni atakuwaje?
Itakuwaje?
Nani atakuwa mke wa nani?
Mke wa nani?
Yahawashi akawarebuke akamwambia wewe kwenye nani? Kwenye the resurrection, ambao kwenye resurrection anamaanisha kwenye the spiritual world. Kwa hiyo hizi zilikuwa ni kama vile wazungu wanakuambia zilikuwa ni different sect, watu ambao wanaamini vitu tofauti, lakini foundation yao ilikuwa ni the Mosaic law. Unaona? Na walikuwa hawawezi kumdadavua na kumpata Yahawa kwa sababu Yahawashi yupo kwenye Agano la Kale pia. Unaona? Kwa hiyo tutaendelea na kuambia Yahawashi answered and said unto him, Verily, verily I say unto thee, except a man be born again, he cannot see the kingdom of the Messiah. Unaona? Hiyo ndio inaenda kwenye repentance. Unakuwa born again. Na kuna ule mstari unasema come as a child. Kuja kama mtoto. Hautakiwi kuja kama yule jamaa unakuja tena wewe una mafundisho yako huko. Sijui ulikuwa ni father wa Wakatoliki huko mlifundishwa nini, unakuja nayo tena huko. Unaona? Unafundishwa the breakdown ya Revelation 12, au tunakupa maelezo ya Ufunuo wa Yohana 12, wewe unaanza kusema mbona lakini tulifundishwa hivi? Unatakiwa uwe born again. Unatakiwa uje kama mtoto.
Hata hii nafikiri nisome hii, nafikiri itafaa. This is Matthew 19 and 13. It reads, Then were there brought unto him little children, that he should put his hands on them and pray. And the disciples rebuked them. But Yahushua said, Suffer little children, and forbid them not to come unto me, for of such is the kingdom of heaven.
Kwa hiyo hii ilikuwa haiongelei kwamba watoto wadogo wana pass ya moja kwa moja kwenye ufalme wa mbinguni, hapana. Hii ilikuwa inaongelea wewe unatakiwa uje kama mtoto. Kuprove kwamba watoto hawana pasi ya moja kwa moja kwenda ufalme wa mbinguni, nenda kwenye Ezekiel 9 tuanzie mstari wa 4. Hapo hapo tutajifunza kwamba kwa sababu kuna watu wengine wanakuambia kwamba the mark of the beast is spiritual. Kuna mark za aina mbalimbali kwenye Biblia, lakini ile mark of the beast kwa inaongelewa pale ni physical. Kuna mark nyingine hii tunaenda kuona hapa ni spiritual. Wewe unatakiwa ujue neno fulani lina apply vipi kwenye sehemu gani. Anzia 4.
So this is Ezekiel 9:4. And the Lord said unto him, Go through the midst of the city,
Go through the midst of the city.
through the midst of Jerusalem.
Hiyo ilikuwa inaenda kwa watu, ilikuwa iongelei ardhi, ilikuwa inaenda kwa watu sehemu yoyote walipo wana wa Israeli, there is Jerusalem. Inasema kwamba Jerusalem kwa kuna namna inasema Jerusalem is a people before it was a place.
It was before the place.
Kwa hiyo hapa anaongelea watu. Hata hapa Mbeya inaweza ika apply. Hapo tunaenda kwenye Jacob Trouble sasa.
Through the midst of Jerusalem, and set a mark upon the foreheads of the men that sigh and that cry for all the abominations that be done in the midst thereof.
Akamwambia set a mark on the forehead, wawekee alama kwenye paji la uso wao wanaume wote ambao wanalia kwa nini?
Wanaougua na kulia sababu ya machukizo yote yanayofanyika kati yake.
Wanaougua na kulia machukizo yote yanayofanyika kwa ambao wana wa Israeli wanafanya. Hiyo ilikuwa inaenda kwenye the prophet. Kwa hiyo hiyo mark hapo ilikuwa ni mark. Ukienda kuangalia hilo neno kwa Kiebrania inatamkwa thawa, inamaanisha the mark of exemption from judgment. Kwa hiyo wale death angels watakapokuwa wanapita wana put people to death, wakikuangalia wewe watakuta you have the mark, you have the thawa. Na hiyo mark ina translate kwenye you being born again, repentance. Unaona? Na repentance inaenda kwenye ku receive the word of Yahweh Hashem Yahushai, ambayo haya maneno au Biblia katika proper breakdown inakubadilisha wewe, una repent.
Ukisha repent fully, unajua kuna kurepent na kurepent fully. Ukisha repent fully ukawa mtoto ukaanza kukua, sasa tumerepent tukawa kwa mtu mzima. Kwa mfano kama sisi tunaoita the elders walikuja kama watoto, ukakua ukakua miaka 15 mbele huko huko kwenye Misri unakuwa ni elder. Hapo ndio tunasema at least tunasema bado hujarepent fully, lakini tunasema at least. Kwa sababu Biblia inakwambia tena kwamba yule atakayevumilia mpaka mwisho the same atakaye atakuokolewa.
Watakaookolewa.
Kwa hiyo hatuwezi kusema umerepent fully mpaka uwe in the chariot.
Matthew 24.
Lakini tunasema at least. Unaona? Kwa hiyo wale watu ambao umerepent fully watakuwa na mark ya exemption from judgment. Unaona? Wakati death angels wanapita, na hii hapa ilitokea wakati tuko Misri. Unaona? Wana wa Israeli waliweka damu ya mwanakondoo kabla ya Pasaka, waliweka damu ya mwanakondoo kwenye vizingiti vya milango yao. Yule death angel wakati anapita, wao wakawa exempted, wakasamehewa. Ile damu ni damu ya Yahawashi, kwa sababu na yule angel aliyekuwa anapita usiku ule alikuwa ni Yahawashi. The angel of death ambaye alipita Egypt alikuwa ni Yahawashi. Unaona? Sasa hivi katika kutubu kwetu tuna accept Yahawashi as our Lord and Savior. Kwa hiyo Yahawashi ataact kama a mark of exemption, ambapo Biblia inakwambia Yahawashi anakuja in the volume of the book. Unaona? Kwa hiyo Yahawashi is everywhere, ndio maana anaitwa Emmanuel. Unaona? Anaitwa kwa nini anaitwa Emmanuel? Inaweza Emmanuel inasema Mungu pamoja nasi. Kwa Kiebrania tunasema Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Sasa hivi Yahawashi yuko na sisi, ndio maana unatuona tunaweza kuelewa Biblia na tunaweza kukuambia nini kinakuja. Unaona? Kwa hiyo huyu Yahawashi ambaye yuko ndani yetu, ambaye anakuja katika volume of the book, at act kama a mark of exemption from judgment. Naona hiyo ni imeenda kuwa imekuwa na kona nyingi nyingi. Hem, tuendelee.
And to the others he said,
Wale ambao hawana mark sasa to the others.
in mine hearing, go ye after him through the city and smite. Let not your eyes spare, neither have ye pity.
Unaona sasa hapo alikuwa anasema to the others go through the city. Alikuwa anaongea na kina nani hapa? Death angels. Death angels watafunguliwa hapo. Unaweza ukashangaa hata kitu kidogo tu kimekuua. Death angels wanafunguliwa, wameshaanza kufunguliwa, ndio maana sasa hivi watu wengi wanakufa sana. Watoto wadogo wanakufa kila siku, misiba. Kwa hiyo tu kwa sababu tuko katika the beginning of Jacob trouble na it will get worse. Jacob trouble inapoendelea, the love of men will wax cold. Kufa watano leo. Ilitokea kidogo kwenye COVID. Hapa Mbeya watu walikuwa ifika sehemu majamaa yakawa yanapiga mziki tu ukifa. Unakuwa kama harusi, yani unafika sehemu unashindwa kutofautisha harusi na msiba ni kipi. Mpaka ikabidi mkuu wa mkoa aingilie. Usipige muziki bwana. Unaona, huyo ndo tunapoelekea huko. Malizia hapo, kuna point hapo tulikuwa tunawatafuta watoto ili tuue ile kwamba watoto wanapata pass.
Ezekiel 9:6. Slay utterly old
Slay utterly. Ua kabisa. Utterly.
and young, both maids and little children.
Old and young. Maana mtu anaweza kusema young labda ilikuwa inaongelea watu wa miaka kuanzia 18. Ni little children, infant. Kwa hiyo ukiona katoto kadogo kameanguka, mama alikuwa amekabeba akajisahau.
Kwa Kiswahili wameandika watoto wachanga. Maana naweza kusema little children labda na miaka 5 au 4.
Katoto
Kwa Kiswahili wamemaliza wamesema waueni kabisa mzee na kijana na msichana na watoto wachanga.
Ndio maana zamani nabii alikuwa akiongea kwa mfano kama Ezekiel, hapo watu wanakuja wanakushika, wanakupicha, wanakutandika. Unaongea nini wewe? Unaona maanisha mtoto huyu ndiye mbeba hapa. Unaona wanaweza wakaku. Ndio maana manabii walikuwa wanauawa. Walikuwa wanaongea vitu ambavyo watu hawapendi kusikia. Kwa hiyo ukiona katoto kadogo kameanguka shingo ikavunjika, ujue huyo ni Mungu. Death angel. Na lile jamaa aliyopata ajali lile kipala. Sasa ya aba ya shai. Unaona? Hebu maliza hapo.
Habari. But come not near any man upon whom is a mark, and begin at my sanctuary.
Ataanza na wale watu ambao wanajua wao ni Israel.
Ambao wanahubiri lakini wanafanya mambo ya kipumbavu, ndio maana yake hapo begin at my sanctuary. Ukitoka hapo nenda kwenye nani, Psalm 91. Unaona? Huku nikiendelea kumalizia hapa na sasa tushaelewa kwamba hiyo nakwambia kwamba watoto wadogo ufalme wa mbinguni ni wao. Hiyo ilikuwa inaenda kwenye mtu yule uliyekuja ukarepent. Eh? Au tunasema kwamba umekuja katika namna sahihi. Ndio ile Yahawashi alikuwa anakuambia kwamba mimi ni mchungaji mwema. Akawa anaendelea anawaambia kwamba nikiwa naenda kwenye zizi la kondoo sipitii mlango wa nyuma. Yeye anakuambia unaenda through a back door. Unatakiwa ufundishwe ABC. Sio wewe unakuja afu una ujanja wako tena.
Nika vimitego vimitego.
Huyo wewe ndio tunaita kwamba you are not a shepherd. Unaona? That's why watu wengi hata wanaohubiri watakuwa destroyed. Kushika Biblia hivi na kwenda kuhubiri, you either get put to death au get saved. Mna mambo mawili tu. Ngoja nimalizie hapo, nakwambia Yahawashi answered and said unto him, Verily, verily I say unto thee, except a man be born again, cannot see the kingdom of the Messiah. Nicodemus says unto him, How can a man be born when he is old? Can he enter the second time into his mother's womb and be born? Hapo tunasema ni matrix.
Yeah.
Yeah? Anakwambia Yahawashi answered, Verily, verily I say unto thee, except a man be born of water and of the spirit, ambayo inaenda kwenye neno. Water ambayo tunasema baptism ilikuwa inaenda kwenye neno. Sisi hatufanyi baptism ya maji. Ile baptism ya maji ilikuwa ni symbolic. Ndio maana Yahawashi akasema ile jamaa. Ndio maana Yahawashi
Ngoja nitafute. Nitafute hiyo.
Ndio maana Yahawashi akasema, alisemaje Yahawashi? Ajaye atawa nini?
Atabatiza kwa moto na kwa Roho.
Ngoja nimalizie hapa. Anakwambia you cannot enter into the kingdom of the Messiah. That which is born of the flesh is the flesh, and that which is born of the spirit is the spirit. Kwa hiyo ndio hivyo.
So this is Matthew 3 and 11. It reads, I indeed baptize you with water unto repentance, but he that comes after me is mightier than I, whose shoes I am not worth to bear. He shall baptize you with the Holy Ghost and with the fire.
Alafu natakiwa tusome kwa Kiswahili. Si ndio maana ya kuwa injili unahubiri watu. Sisi tunasoma kwa Kiingereza.
Tasoma kwa Kiswahili. Hii ni Mathayo 3:11.
Tunatakiwa tusome kwa Kiswahili.
Kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Sasa huo moto ni nini? Inaenda kwenye kitabu cha Yeremia 5:14. Kitabu cha Yeremia 5:14. Hiyo ndio inaitwa unanena kwa lugha. Kwa unaongea kwa Kiingereza hapo unanena kwa lugha. Ndio Apostle Paul anakuambia hiyo itanifaidi nini mimi? Ukipita hapo wewe unaongea Kiingereza chako. Ile watu wanakuambia si bora ufunge Biblia tuondoke.
Tasoma Yeremia 5:11.
Sema kusoma Biblia ya Kiswahili ni changamoto.
Maana nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda wamenitenda kwa ihana sana, asema Bwana. Wamemkataa Bwana na kusema, si yeye, wala hayatatupata mabaya, wala tutaona upanga wala njaa.
5:14.
5:14. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa majeshi akasema hivi, kwa sababu mnasema neno hili, tazama nitafanya maneno yangu katika kinywa chako kuwa moto, na watu hawa kuwa kuni, nao moto utawala.
Kwa moto. Ndio ubatizo huo. Kwa nini Yohana alikuwa anabatiza watu kuwazamisha kwenye maji wazima wazima? Kwa sababu unatakiwa ueat the whole Lord. From Genesis to Revelation, the Apocrypha. Hapo tunasema umebatizwa kwa maji mengi. The overwhelming word of Yahweh Bahashem Yahawashi. Hapo ndio tunasema umebatizwa kwa maji mengi. Nenda hapo, toka hapo nenda Yeremia 23, 23, 29. Hiyo ndio ipo direct. Direct tunasemaga watu direct and straight. Kwa hiyo ubatizo wetu ni The nini? The word of Yahweh Hashem Yahushua. Na tutaona, tutaenda kuna ka point mbele. Ubatizo wetu ni unapoelewa maandiko kama sio nani usome Biblia kuanzia Genesis mpaka usome tu breakdown uelewe.
Genesis.
Hapo ndio tunasema this brother has been baptized fully. Unaelewa kila sehemu, hakuna kuchagua kama mimi napenda hapa kusoma. Ukifika sehemu inapoongelea kwamba kama wale wakaenda, unapofika sehemu inasema kwamba marriage is consummated by sex, wewe unakuwa offended.
Unakuwa emotion.
Au tunapofika sehemu tunasema kwamba wewe kama imani of the Lord unatakiwa kupitia magumu mengi, unasema ah, wala mimi sitaki. Ndio hapo sasa point kambele tutaenda kukasoma. Hebu soma hapo kwanza.
Hii ni Yeremia 23 na 29.
Ehe.
Je, neno langu si kama moto,
Neno langu si kama moto. Hapa ndio hapo watu wanasema kwamba tunaweza kufunga Biblia tukaondoka.
asema Bwana?
Kwa hiyo alivyokuwa anataka Yahawashi atakubatiza kwa nini?
Kwa moto na kwa Roho Mtakatifu.
Kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo itamaanisha kwamba Roho Mtakatifu is the word of God. Alafu ule moto pia is the word of God, is the same same thing. Eh? The Holy Spirit is a true breakdown of the Bible. Sio Biblia tu iliyokaa ikawekwa ndani ikaona buibui. Ah ah. Tunasema kwanza the Holy Spirit is the word of the Most High.
Umefua bibi yako unalala kwenye mto, mapepo
Eh. Pepo yaondoke, hapana.
yaondoke.
Ndio maana tunasema the Holy Spirit is the Bible powered by the angels. The Holy Spirit is the angels. Ni ile neno la Mungu ambalo linakuwa na uvuvio wa malaika. Yeah? That's the Holy Spirit. It's like fire. Ndio maana ukienda kwenye history watu wachache tu, the apostles, they turned Rome upside down kwa sababu ya neno la Mungu. Ndio maana Biblia inakwambia neno la Mungu ni sawa na upanga ukatao kuwili. Hiyo ni Hebrews 4 sijui 12 au 12:4. Hebu nenda kaangalie.
Hiyo tumalize, tusimalizie.
Hiyo ishaisha hiyo. Eh? Hiyo ishaisha. Sawa na mtu amekuja anabishana bishana hapo ukasema akasema ni usoma mpaka hapo usema niendelee. 12 nasemaje?
This is Hebrew 4 and 12.
Ehe.
Waibrania 4 na 12.
Ehe.
Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu,
Ehe. Li hai tena lina nguvu. Eh?
tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili,
Power of speech. Eh? Eh?
tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho.
Tena la choma. Kwa mfano kama wewe unapita hapa kwenda kufanya uzinzi, tunasema uzinzi ni unafika hapa ndo tunaongelea uzinzi. Ukifika huko mnaenda kufanya vizuri. Eh?
Lazima likuchome.
Japokuwa siku hizi Jack ni kama ni Walking Dead.
Imekuwa mpaka ganzi.
Eh? Unaweza tu kama unasema haya majinga. Ila unapo yani kwamba ile tu kwamba tumekukwaza unasema haya majinga inamaanisha limekuchoma. Eh? Imeisha hiyo. Nenda kwenye Ezekiel 3. Ezekiel 3:1. Sasa kale ka extra point. Ezekiel 3 afu tena na Revelation 10 10 9.
Hii ni Ezekiel 3:1. Akaniambia, mwanadamu, kula uonacho, kula gombo hili,
Kula gombo hili Biblia.
kisha enende ukaseme na wana wa Israeli.
Eh. Ehe.
Basi nikafunua kinywa changu, naye akanilisha lile gombo.
Ehe.
Akanambia, mwanadamu, lisha tumbo lako, ulijaze tumbo lako kwa hili gombo nikupalo. Ndipo nikalila, nalo kichwani mwangu lilikuwa tamu kama utamu wa asali.
Mdomoni mwangu kichwani mwangu.
Kinywani, unasema kinywani mwangu.
Kinywani mwangu. Brother. Eh?
Unasema mdomoni.
Eh.
Nalo kinywani mwangu lilikuwa tamu kama utamu wa asali.
Eh. Eh.
Hata unaanza kulisikia sikia.
Eh. Lakini unapoenda sasa kwenye ile extra ndio hapo bado tupo kwenye ubatizo.
Unaanza
Eh, tupo kwenye ubatizo.
unapoanza kujijua kwamba mimi kumbe sisi ndo wana wa Israeli.
Eh? Utabatizwa kwa maji na kwa moto. Eh? Hapo sasa kwenye pointi ya moto kuna pointi ya pili hapo sasa. Ni unapokuwa unapitia magumu, unabatizwa.
There's a true repentance.
Yahawashi anakunyosha. Eh? Ndio ile the true baptism. Unapitia ndio hizo tunaita the narrow path. Eh, hebu endelea hapo.
Akaniambia, mwanadamu, haya Waendee wana wa Israeli ukawaambie maneno yangu, maana wewe hukutumwa kwa watu wa maneno mageni ama wa lugha ngumu, bali kwa nyumba ya Israeli.
Maneno mageni. Ndio maana hapa tulivyoanza kuongelea wanawake hapo una pointi nyingi za kuongea kwa sababu ndio waliokuzaa.
Na wajua.
Ukianza kuongelea mapumbavu, labda kaka yako na kaka yako mmoja mpumbavu, huwezi ukakosa point. Kwa sababu nini? Unawajua. Kutoka hapo tuende kwenye nani? Ufunuo wa Yohana 10:19. Kutoka hapo sasa tuje tufunge swala la ubatizo, ndio utaona ubatizo ni nini.
19 au 10 na 19.
19. 10 mstari wa 9. Hapo sasa huko tu alikwambia kwamba mdomoni ilikuwa tamu. Hapa ataenda kukuambia.
Tamu ilikuwa tamu. Ndio maana itafuta hiyo.
Ataenda kukuambia hapo.
Baada ya mdomoni kuwa tamu.
Baadaye ilikuwa sasa pale ni unakula kitu alafu unaanza kukidigest. Unaanza kukidigest. Unaanza kukidigest. Dawa inaingia, hiyo ndio unaambia dawa, twende.
Subiri da. Hii ni Ufunuo wa Yohana 10 na mstari wa 9. Nasema nikamwendea malaika yule nikamwambia kwamba anipe kile kitabu kidogo.
Kitabu kidogo Biblia.
Gombo.
Kitabu kadogo.
Akaniambia, kitwae ukile, nacho kitakutia uchungu
Kitakutia uchungu tumboni mwako ukiwa unafikiria.
tumboni mwako, bali katika kinywa chako kitakuwa kitamu kama asali.
Kwa nini kitakuwa kichungu? Nenda kwenye Zekaria. Zekaria ngapi ule? Zekaria inakuwa ni 13. 13:9. Ukaona sasa ile pati ya moto ni nini? Pati ya moto ni nini?
Zakaria 13:9.
The first part ya moto ni maneno hayo. Second part ya moto ni unapoanza sasa kuwalk in this truth, eh?
Nami nitalileta fungu lile la tatu na kulipitisha.
Tuanzie 7.
7.
Sababu muda si tunao mwingi.
Zekaria 13:7. Amka e upanga
Amka ye upanga ni Esau huyo.
juu ya mchungaji wangu na juu ya mtu aliye mwenzangu, asema Bwana wa majeshi. Mpige mchungaji
Mpige mchungaji, ambapo hao ilikuwa inaenda kwa Yahawashai. Hiyo katika microwave Yahawashai ilipokamatwa wakasambaa wakina nani wa maziaziaza apostles. Sasa hivi itakuja tena kwenye Jacob Trouble,
nao kondoo watatawanyika,
Na wako ndo wanatawanyika, ilikuwa inamuongelea Yahawashai na his disciple,
nami nitaugeuza mkono wangu juu ya wadogo.
Juu ya wadogo ataugeuza mkono wake nini? Inaenda kwenye judgment,
Hata itakuwa ya kwamba katika nchi yote mafungu mawili,
Katika nchi yote. Ngoja nitasoma kwa Kiingereza, anakuambia awake, awake O sword against my shepherd and against the man that is my fellow, says the Lord of hosts Yahweh Hashem Yahushai. Smite the shepherd and the sheep shall be scattered, and I will turn my hand upon the little one, the Israelite. It shall come to pass that in all the land, singular, ambayo ilikuwa inaongelea Marekani. Endelea hapo.
hata itakuwa ya kwamba katika nchi yote
Ambayo ni Marekani,
mafungu mawili yatakatiliwa mbali,
Two said, ndio maana tunataka kusikia brother anasema two said, ndio hayo mafungu mawili. Lakini hiyo ni applicable kwa Marekani,
nao watakufa, asema Bwana, lakini fungu la tatu litabaki humo.
Fungu la tatu. Wewe uliye tubu sasa, fungu la tatu,
Nami nitalileta fungu lile la tatu na kulipitisha kati ya moto,
Katika moto.
nami nitawasafisha kama fedha isafishwavyo,
Unapopitishwa katika moto hauwi comfortable.
nami nitawajaribu kama dhahabu ijaribiwavyo. Wataliitia jina langu, nami nitawasikia, na mimi nitasema, watu hawa ndio wangu, nao watasema, Bwana ndiwe Mungu wangu.
Ni kama vile dhahabu inaposafishwa, unapoenda kuichukua dhahabu inakuwa na impurities. Wala kama umetoka ulikotoka huko ukaanza kutubu na mambo mengi. Mpaka unakuwa delivered, unakuwa kama dhahabu safi. Na hiyo ndo inaitwa, hiyo tunaita kupurge. Kwa Biblia tunaita kupurge. Kuna neno zuri kabisa hapa nakwambia I will purge the dross, inasemaga hivyo.